Siyajui aka. Jamani, nimepewa habari, nasikia watu wanataka kwenda kunishtaki. Mnataka kunishtaki nimefanya nini? Kumbe mtenda akitendewa linamuuma, eh? Mtenda akitendewa hujihisi kaonewa. Ha. Kunyanye kuku tu nikinyamie bata mwenye matako yangu mchini, bibi nimehara dada. Aka. Ha. Kwa herufi kubwa na wende popote popote na wende, lakini mimi si mgeni wa mambo hayo, eh? Sijawatukana, sijawachamba, tumechambana, tumetukanana. Kiswahili kieleweke jamani, eh? Tumetukanana na wameanza wao kunitukana na mimi nikarejesha matusi, na kutukanaye hakuchagulii tusi. Kama huyu Muhammad Kijogoo jamani, nshamkanya sana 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 zaidi ya sana, hasikii. Kila siku hichi kunitia mdomoni mtoto wa mwenziwe, kunianika mitandaoni, mao hivi, una buno kubwa, sijui una hivi. Nani anaikubali? Mara siku hiyo kaenda saluni kwa Sefu ananitukana. Nani anakubali kutukanwa? Eh? Kwa maana mkitukana watu mkumbuke na nyinyi mtatukanwa, na anayekutukana hakuchagulii tusi. Sijui tumeelewana? Rumaisa naye anakaa mitandaoni akinitukana, msenge mchafu, sijui msenge una fungus. Ala, ananitukana mie. Hii ofisi ya matusi shoga yangu, eh? Sifundishi matusi. Na mimi nikamtukania mwanawe. Sasa kama mwanawe kamuuma kutukaniwa, na mimi mtoto wa watu bibi upo, nimezaliwa kama alivyozaa yeye. Watu wameona uchungu kama alivyoona uchungu yeye bibi. Na mimi nina wazee, eh? Na babangu yu hai, mamangu yu hai. Tumeelewana? Wasidhani kwa labda wale wazee wangu, mimi wazee wangu mimi ni wanyonge na wala si wasemaji. Hawasemi. Hata mufanye vipi hawasemi, njishukuria Mungu. Kwani nishafanywa mangapi? Nishafanywa mambo mangapi mie? Eh? Nimeondoka pia bado mnasema kama hamwishi kuniweka mitandaoni, mnatukana Hanisi Msenge sijui maki imekuwa kama ajabu niko peke yangu. Eti sasa Rumaisa, wakati hivi vita umevianza we na Muhammad Kijogoo, maana sasa hivi nasikia mshaungana huko nyote mko kwa kitu kimoja. Wakati hivi vita mmevianza, shoga yangu, acha tuvimalize. Kuliko vita vya Iran, bibi upo, kuliko vita vya Iran, vita endelea. Na huko mnapokwenda kutaka kunishtaki, eh? Hayo mashtaka yatawakabili nyinyi wenyewe kwanza, na sote tutashtakiwa. Sijui tumeelewana? Sheria ni sote tunatakiwa tushtakiwe. Tumetukanana mitandaoni, mmenitukana nikarejesha matusi, kwa hiyo tumetukanana. Mmenichamba nikarejesha kichambo, tumechambana. Msije mkajitetea huko mnapokwenda kunishtaki mkataka kunikandamiza peke yangu. Mimi sitokandamia peke yangu. Na nyie hamnijui, kumbe mgeni nyie kwenu, eh? Waulizeni hawa wanakwenda kunishtaki kila siku bibi. Sote tunakwenda zetu kizimbani. Upo? Kushtakiwa tunashtakiwa sote, kuhukumiwa tunahukumiwa sote. Tumetukanana. Tumeelewana? Mmeniita msenge na mimi nimerejesha matusi. Maana hakuna kati yenu aliyewahi kunifira mimi. Mtaniitaje msenge? Eh? Kumbe kufanya afanye kuku tu akinyabata kahara. Kufanya mfanye nyie. Nikifanya mie mnaongea na mtaongea sana hata bado dadake. Nimejipanga kwa herufi kubwa. Hamwishi kuniandama, hamwishi kunisakama, hamwishi kunikaa na roho mtafikiri mnanipa kula. Hamwishi kunikaa na midomoni kila wakati, kuniweka mitandaoni Mauzinde hivi, Mauzinde hivi, mnanidai. Eti nikirejesha majibu Mau ndo mshari. Nikirejesha matusi Mau ndo anatukana. Nyie hamuonekani. Kwa nini? Hapana. Haki itatendeka kwa sote. Tumeelewana? Mimi wakati mnanitukana na mimi kama huyu Muhammad Kijogoo nishamkanya sana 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 zaidi ya sana. Hasikii. Kila siku anakaa mitandaoni, Mau ana buno kubwa, Mau mchawi, Mau sijui hivi, mara mama Mayo kaenda saluni pale kwa Sefu. Sefu kamtumia video Mau Muhammad Kijogoo ankutukana. Ndio siku na mimi hapo ndo nilipoanza kumtukana. Upo? Kwani sisi matusi hayatuumi? Tuna roho ya chuma au tuna roho ya dhahabu? Mkitutukana tutawatukana. Kesi itatupamba sote. Tumetukanana. Tumeelewana? Mimi si mwandazimu, hata kama nina akili mbili, sina akili zote, nina akili hizi hizo mbili, lakini nije tu direct nikutukane tu bila sababu yote. Basi itakuwa pengine na cheti cha mental, itakuwa mimi mwandazimu. Au nije tu nikuchamba hujanifanya chochote. Hapana. Wameanza kunitukana na Rumaisa akanitukana juzi, na watu rekodi zipo, ushahidi Kwa kanitukana kaniita msenge, na mimi nikamwambia na mwanao pia vile vile msenge, kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa mtoto wa watu, na yeye mwanawe nikamtukania mwanawe makusudi na yeye limuume. Kama hili jina la msenge silo, ni baya kumwambia mwenzio. Nikamtukania na baba yake, akamtukania mzee wangu, na mimi nikamtukania wazee wake. Msungo mkubwa. Sasa tuendeni tit for tat, eh? Mnapokwenda kwenye vyombo vya sheria kushtaki, hayo mashtaka yatakwanzeni na nyie kwanza. Tumeelewana? Au mnataka vita viendelee? Niko tayari dada yake, jeshi la mtu mmoja, siogopi wala siumii. Nadhani najulikana nyie Rumaisa na Muhammad Kijogoo, nadhani umenijua juzi juzi, kwa anonijua sana mjua Mauzinde nani. Upo, sina nidhamu ya woga, mimi afiriti kijiti dada yake. Upo, nimejipanga kwa herufi kubwa hapa, matusi ndo kwao. Wananitukana, nimewafanya nini? Wanataka kiki, wanataka kutrend kupitia mie. Ah, hapa amefika. Kwa maana wakinitukana nitawatukana, wakinichamba nitawachamba, tutakuwa tumechambana, sijui tumeorewana. Alafu sijali sina maanake utakaa unasikia Mau yuko Arusha, Mau yuko Dodoma, Mau sijui yuko wapi. Wananifuatilia, wanataka nini? Hiki kitendo cha wao kunifuatilia mimi, wanataka nini kwangu? Wananidai nimewaibia kitu? Hata kama niko wapi, ndio nimeamua kuondoka huko Tanzania, nimeamua kuondoka, nimekuja kupumzisha roho yangu popote pale nilipo, eh? Nimekuja kuamua kupumzisha roho yangu, sitaki mashaka na watu, sitaki kubugudhiwa na watu. Sasa wakati wao wameyatafuta, watayapata kwa maumie. Tena la sitafute majeshi yakanisaidia peke yangu dadake. Upo peke yangu na wao waje 100. Mie ndo steering wa Kihindi dada. Upo, nikifa mchezo umekwisha. Bye. Maana kama huyu Muhammad Kijogoo mpaka kaka yake kanifata siku ile. Screenshot hizi hapa juu tutaziweka. Kaka yake kanifata, Mau, kama tumekukosea tusamee, tunaona aibu, tunaona fedheha, haturandi hasa, tunaona aibu kwa ndugu yetu anayoyafanya. Nikamwambia anayotaka ndugu yenu anantukana na mimi sitomwachia, na mimi nitamtukana kisawa sawa, ajue hasa kama hapa katukana. Umenifahamu? Anantukana, nimefanya nini? Msenge, sijui hivi, sijui kinyoko imenyokoka, mara una bono kubwa. Maanake ovyo hayo mambo anayokaa kayafanya. Huyo Muhammad Kijogoo haishi kunifuatilia mimi msenge, au naye anataka kuwa msenge, anataka kuwa basha, mimi nataka kujua. Na la hawezi kuwa basha, maanake ana mbao ndogo kama baba yake. Umenifahamu? Kwa hiyo wakati wameyaanza tutayamaliza, rafiki yangu. Upo? Tutayamaliza tit for tat. Wananifuatilia maisha yangu, mara yuko wapi, mara yuko Arusha, mara yuko Dodoma, mara tena wawaambie na watu voko. Wanaingia kwenye live wenyewe kwenye mitandao. Mimi situmii mitandao. Watatumia wao wenye dhiki ya fedha wapate kutap tap screen hizo, watu watumie gift basi. Situmii sasa hivi kwa sababu yao mimi. Mitandao situmii kwa sababu yao. Walikuwa wakiungana na vijana wa Forodhani, wantukane, mau hivi, mau vile, mau hivi, mau hivi. Wananitakia nini? Nakula chao, nalala kwao, natumia cha kwao. Sio Mauzinde mie. Mimi ukinifanyia lapata hapa na mimi nitakufanyia lapata pale. Kila mtu aumie kwa wakati wake, kila mtu aumie kwa nafasi yake. Kwa hiyo Muhammad Kijogoo kaka zake washanifuata. Kuna kaka yake mmoja anaitwa Ali sijui kanitumia message, Mau, tunaona haya, tunaona aibu kwa ile unavyomtukana ndugu yetu, najua yeye ndo mkosa, yeye ndo anakutukana. Nikamwambia yeye ndo anonianza na mimi ninamaliza. Screenshot hizi hapa juu. Tumeelewana? Screenshot hizi hapa juu tutaziweka watu waone. Upo? Na ndio maana mimi hata nikimpuuza huyu hapuuziki. Muhammad Kijogoo ananitafuta na choko, na sasa hivi ndo kafika mpaka kwa Rumaisa, wameungana, wamekuwa wote kitu kimoja, anataka kunikandamiza mimi. Bibi, hamuna uwezo wa kunikandamiza bibi. Upo? Wanashindwa wenye majeshi yao, mtaweza nyinyi, mtakuwa mna silaha. Nentieni huko. Hamuniwezi eh? Hamuniwezi, hamuniwezi, hamuniwezi. Rumaisa na Muhammad Kijogoo, mujipange mkitaka kushindana na mimi. Mkinitukana nitawatukana. Upo? Na kutukana hakuchaguli tusi, nitawatukana kisawa sawa. Tumeelewana? Huyo Rumaisa alipokuwa ananitukana msenge na matako sijui na fanga sijui na hichi, alikuwa anaona raha kurejeshwa yeye matusi limemuuma au vipi? Kantukana mimi mtoto wa watu, na mimi nimemtukania mtoto wake. Tumeelewana? Na mimi nimemtukania mtoto wake. Kwa tena mimi nina majeshi kuliko wao. Maanake na mimi nikawaambia majeshi yangu nitafutieni picha ya mtoto wa Rumaisa, na yeye nimtukanie mwanawe. Kama yeye anamtukana mimi mtoto wa watu, na yeye namtukania mwanawe, aumie kama anavyoumia wazee wangu. Kwani unafikiri mimi sina wazee?
Sijazaliwa, wazee wangu nao na wahai na wanaumia na wanayasikia yote ninayofanyiwa, wanayasikia yote yanayonikuta, upo, lakini huwasikii kutoa kauli zao, kimya. Nishafanywa mangapi? Nimekata mashikio mimi, umesikia mzee wangu kulalamika sehemu? Kwa sababu wanajua wanayofanya wenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo mkikaa huko mkiamua kumtuka yoyote, sio hawa tu, yoyote mtu anayetaka kumtukana Mauzinde ajipange. Nitamrejeshea mami matusi tena, nitamrejeshea mvua ya mawe ya matusi hasa. Mvua ya matusi itamfikia popote mtu alipo akinitukana mie. Hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Sijui tumeelewana? Kumtukana Mauzinde inaitwa mwana kulitafuta mwana kulitafuta mwana kulipata. Na yule msenge wa shamba naye Makunduchi yule kaona kapata 20,000. Mimi toka siku ninomtukana yule msenge wa Makunduchi, mimi naye tushamalizana, nishatoa dukuduku la roho. Alafu sina shida ya pesa, eh? We msenge wa Makunduchi, sina shida ya fedha. Usikae ukijinata kwa hizo 20,000. Kama unataka na nyingine sema nikutumie. Sijui tumeelewana? Naona mnatafuta kiki watu watatu. Huyu mmoja tu anataka kuja juu sasa hivi, msenge wa shamba, msenge mnene, sijui anafirwa vipi. Anafirwa kwenye vidau na mikoko, akisha alafu anapoa chwale na samaki. Ananitafuta naye huyu Yasir, sijui ndo Simon. Atanipata. Nasema tena atanipata. Hiyo 20,000 alontapeli, mimi nishanyamaza mbona, lakini wao kwenye comment kwa kisha kuposti vitu vyao, comment zao wananizungumza mimi. Mbona mimi siwazungumzi wao? Mbona mimi siwasemi wao vibaya? Sasa kila anotafuta kiki ataipata. Kila anotafuta matusi atayapata. Sikutukani kama hujanitukana, lakini ukinitukana mvua ya mawe itakunyeshea. Na hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Wangenyamaza kimya yasingewakuta, lakini wakati wanatukana na sisi tutawatukana, eh? Sio sisi, na mimi nitawatukana. Tumeelewana? Hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Anayelitafuta atalipata. Wakati wanatukana na mimi nitatukana, wakichamba ninachamba, bibi mdomo nao, nimekatwa sikio sikukatwa mdomo, bibi na koromeo nao mdomo, tutachambana vizuri mpaka tuijue mwisho. Kwa hiyo wajipange vizuri wanapokwenda sehemu huko kunishtaki, sijui kufanyaje, watajua wenyewe. Mimi hata habari sina. Maanake ishi kunifuatilia maisha yangu. Oh, Mauzinde hayuko wapi, sijui yuko Arusha, na wanakaa kwenye live wanazungumza mambo yasiyokuwa na maana. Yuko Arusha, yuko Arusha, uko Arusha mliponiona, nipigeni picha, rusheni, msidanganye watu. Mmenifahamu? Msidanganye watu mkaambia watu uongo. Oh, Mau yuko Dodoma. Hapo mtakaponiona popote, piga picha Arusha, mambo kwa ushahidi, usizue. Hawishi kunizulia kuwapa watu uongo, uovu. Oh, yuko wapi, sijui yuko wapi, si wanahangaika roho zao, sijui ni makosea nini, sijui wanataka nini, kitu gani kwangu. Mimi mwisho jana nimemwambia ndugu yangu, nimempigia simu sio ndugu yangu, ni mwanangu, ni mtoto wa dadangu. Nikamwambia nataka umpigie yule kakake Muhammad Kijogoo simu, mwambie aingie online, akwambia mama aingie online. Nikapigiwa simu sana jana akahapokei. Nimwambie kuhusu habari ya ndugu yake. Akiendelea kunichafua nitamchafua vilivyo. Muhammad Kijogoo, ukiendelea kunichafua, kunizungumza kwa chochote, nitakuchafua vilivyo na nitakutukana mpaka utaijua ghibu. Mbwa mkubwa. Huishi kunitoa midomoni, umenizaa au unadai chako? Unataka kiki kupitia mie? Wasenge wako wangapi huko? Kwa nini hamwandami mnaniandama mie? Nimekukoseni nini? Ah, tutaenda sambamba bibi, tit for tat. Mnavyotaka nataka, nimejipanga.